Niko na maharusi wangu wa siku ya tarehe 26 ya mwezi wa 5 mwaka 2024, itakuwa ni siku ya Jumapili. Tutakuwa pale Anglican, ukumbi wa Anglican, kusherehekea baada ya kufunga pingu za maisha. Kwa sasa bado hawajawa mke na mume, ni mke na mume watarajiwa. Ilikuwa ni rahisi sana kwa wazazi kukubali kwamba bana njoo huku uchukue nyumbani. Ilikuwa ni rahisi sana, kukuwa na ugumu wote kwamba sasa bana, unajua si ungebadilisha kabila.
Ni kweli kwenye kupenda huwa kunaleta changamoto. Na zingine wanasema kwamba penda yangu sio penda yako. Kwa na wazazi pia wamejaribu kuwa kwa upande wangu kuniasa hivyo kwamba huna haja ya kuleta aliye wa kabila lako. Na saa nyingine wakiamini kwamba unapokuwa na mtu ambaye mnafahamiana ni rahisi sana pia kuweza kujengana na kushauriana katika ile njia ambayo ni sahihi.
Sawa. Asante. Familia pale ulipopata taarifa kwamba ninaenda kuolewa nje, yani huyu mtu sio hapa tena, ni wa Dodoma, licha kuwa ni Muha lakini nitaenda nje, hakukuwa na doubt yoyote? Sasa uko mbali itakuwaje huko?
Hapana. Yaani kwa familia nilikaa tu nao, nikaongea nao, nikawaelezea. Wakasema sawa, kwa sababu ni mtu mzima, una maamuzi, unaweza kufanya maamuzi yako. Hatuwezi tukakufanyia maamuzi. Kwa hiyo kwa sababu wewe tayari najua unauelewa, umejua unataka nini, hutaki nini. Sisi tunabariki.
Sawa sawa.
Hawakuwa na shida yote.
Ni kipi ambacho unakitarajia kwa mkeo mtarajiwa hasa baada ya kufunga pingu za maisha? Ni kipi ambacho unakitarajia?
Natarajia kuwa na familia bora yenye mama bora anayejua kunitunza, kuvumilia changamoto zangu na mimi nikavumilia changamoto zake. Huwezi ukatamani kuwa sahihi wakati wewe hujawa sahihi. Kwa hiyo tunaamini kwamba ili tuweze kujisahihisha katika njia ambayo ni sahihi, lazima tumkabidhi Mungu familia yetu ili aweze kutuongoza.
Sawa sawa.
Ndio.
Natumaini umeshashuhudia shughuli nyingi za harusi na kuna vitu ambavyo ulipangilia. Mimi kwenye shughuli yangu hiki kitu lazima nitamwambia MC kisikosekane. Ni kipi?
Yaani mimi kitu cha kwanza nachopenda kwenye harusi, napenda sasa zile ngoma za mila.
Zile nyimbo za asili zile.
Zile nyimbo za asili. Yaani ndio kitu ambacho yani kama harusi kama kibo. Sipendi. Yaani
Sisi Waha tuna zile nyimbo zetu. Kwa hawa tuna zile nyimbo zetu zile, kwanza Kovina, lakini pia Fuhurumwana, nyimbo kama hizo.
Hizo hizo. Yaani hizo zinanibariki. Na cha zaidi zaidi yote tu wote wanakaribishwa. Yeah, kila mtu aje kwa nia ya kufurahi, sio kwa nia nyingine. Yaani niwe kila mtu awe na lengo la kufurahi, sherehe ni furaha tu.
Sherehe ni furaha. Kwa mujibu wa bi harusi mtarajiwa, watu wote wanakaribishwa na waje wafurahi, maana sherehe ni furaha. Lakini pia mjiandae kuenjoy, tutakula, tutakunywa na mambo yatakaa sawa. Msisahau kile kipengele cha zawadi, mje na zawadi, maana zawadi ni sehemu ya sherehe pia. Nilikuwa na maharusi wangu Hatu Nation Bilonkwa, si ndio hivyo?
Ndio.
Lakini pia Melabu Ayubu ambao, lakini pia party itafanyika pale Anglican Manispaa Kigoma Ujiji, yani ukumbi wa Anglican. Tutakuwa pale tukimtukuza Mungu kwa njia nyingine tena ya kusherehekea chapter mpya ya maisha yao ya ndoa. Mimi niwashukuru sana. Niwashukuru sana na Mungu awabariki sana.
Asante sana. Asante sana.